Aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na tukio zito ambalo lilitokea siku ya jana huko jijini Mwanza la mwanamke kupigwa risasi saba na mume wake na kupelekea umauti. Tuko hapa na Joyce Kiria ameweza kuposti hapa jumbe tofauti tofauti ambazo kazipata kutoka kwa ni kama vile message ambazo alikuwa anatumiwa DM huko na watu wa karibu kabisa wa mwanamke huyu ambaye ameweza kuuawa na mwanamume wake. Na mwanaume mpaka sasa hivi bado jamani, haijulikani kakimbilia wapi kwa sababu baada ya tukio aliweza kutokomea kusikojulikana. Mpaka sasa hivi bado haifahamiki kwamba kakimbilia wapi, unaona bwana. Lakini msiba upo kwao huyu mdada aliyeuawa, unaona bwana. Lakini pale kwake, kwa sababu taarifa za awali zilikuwa zinasema kwamba baada yule mwanaume kuwa amempiga risasi huyu mwanamke naye alijipiga, lakini sio kweli, kwa sababu pale nyumbani kwake hakuna msiba wa aina yoyote ile. Msiba upo kwao huyu dada, unaona bwana. Kwa hiyo hizi meseji sasa za watu wa karibu wa huyu mdada ambaye ameweza kuuawa zilizotumwa kwa Joyce Kiria, wa ujumbe wa kwanza hapo unasema kwamba huyu dada amepigwa risasi saba za kichwani na mume wake jana kuamkia leo huko Mwanza. Anasema daima tutakukumbuka dada yetu. Kuna siku alimpiga na kitako cha bastola kichwani akazimia masaa 3 na kumwambia atakuja kumpiga mpaka risasi zote zimuishie. Mwanaume inavyoonekana alikuwa katili sana huyu. Sema kwamba huyu hapa ni mtu wa karibu kabisa kutoka kwenye familia ya huyu mdada, majirani na nini. So anasema kuna siku alishagawahi kumpiga na kitako cha bunduki kichwani akazimia masaa 3. Just imagine masaa 3 mtu kazimia. Inakuwa ni hatari sana hiyo. Ndio maana hata Joyce Kiria anasema ukatili wa namna hii ambao unatokea, ukatili wa namna hii wa vifo na nini waga hautokei siku zote ghafla, bali aga kuna sababu za chini chini ambazo waga zipo. Unakuta mwanamke kavumilia kavumilia, lakini mwisho wa siku sasa inakuja kufikia kuwa mambo mazito. So huyu hapa anasema kwamba kuna siku alishagawahi kupigwa na kitako cha bunduki huyu mdada cha bastola kichwani akazimia masaa 3 na akamwambia atakuja kumpiga mpaka risasi zote zimuishie. Sasa hapo hatari, vitisho kama hivyo ni hatari. Sasa jana usiku kuamkia leo katimiza kumpiga risasi 7 za kichwa. Jamani, rafiki yangu mimi ameenda mapema sana, ameolewa ndoa haina hata miezi 4 jamani. Unaona bwana, lakini mama yake anasema aliolewa mwezi wa 12, kwa hiyo sasa hivi ni kama ndoa yake na miezi 6 hivi, au sio? So huyu anasema rafiki yake kipenzi ametangulia mbele za haki mapema sana. Hatari sana hiyo, hatari sana. Huyu akaja akasema kwamba Joyce Kiria akaja akasema kwamba ukiona mauaji au mtu katolewa kiungo jua hajaanzia hapo, kulikuwa na kuvumilia, mwisho ndo kifo au ulemavu wa kudumu. Wanawake amkeni, acheni kuvumilia ujinga, zama zimebadilika. Huyu akaja akasema kwamba tuhamasishe pia wanawake tujitafutie wenyewe, tusiwaze sana kuhongwa. Kutokuwa na kipato pia inachangia watu kuvumilia domestic violence, cause anaogopa akiondoka anashindwa kumaintain ile status ya kuendesha Mercedes Benz pamoja na magari makali ya kifahari. Kwa sababu kwamba kama huyu alikuwa na shughuli yake, pia tujifunze kuridhika na kidogo tunachokipata, hata kama ni kidogo bora tu, lakini ni jasho lako na riziki yako. Anasema yani amekufa hivi hivi jamani. So kuna wengine ambao wanadhani kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye anavumilia kwa sababu alikuwa na tamaa ya mali. Alikuwa anaona labda akiachana na huyu mwamba ataenda kuteseka, kwa sababu mwamba inavyosemekana ni kwamba alikuwa ni tajiri. Yeah, pesa ilikuwepo, sio tajiri sana kivile, lakini pesa ya maisha ilikuwepo. Ndio maana ukipita kwenye page ya Instagram ya huyu mdada anatumia I am Swalia ambaye kashafariki kwa sasa hivi, utakuta pale kuna magari makali na nini. Sasa watu wanasema kwamba inawezekana huyu mdada alikuwa anaogopa kumove Kumove on kwa sababu anahofia kwamba maisha yake ataenda kuwaje kwa kuachana na huyu mwanamke. Ndio maana hata Mange Kimambi pia anasema inawezekana huyu mwanaume alikuwa anahudumia hata familia ya yule mdada, ndio maana alikuwa na kiburi. Ndio maana hata mama yake anasema, mama yake mzazi wa marehemu ambaye ni Swaliha, anasema kwamba alipigiwa simu na huyu mwanaume anafoka mara sijui nini, ananizalau sijui amfanyaje, unaona zile. Kwa hiyo Mange Kimambi akatafasiri kama huo ni utovu wa nidhamu na sio jambo la kawaida kwa mkwe kuanza kumfokea mama mzazi wa mwanamke wako. Sio jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo unakuta lazima alikuwa na play part fulani hivi kwenye maisha ya huyu mdada. Kwa sababu kwamba tatizo nyie dada zetu, mkipenda mnapenda na huwa mnaamini labda mtu atabadilika, mnaona ngoja mvumilie, ila mwisho wa siku inakuwa ni msiba. Mungu tu awapiganie na muwe mnachukua maamuzi ya kuendelea na maisha yenu mapema kama unaona unateswa. Sasa ona, anasema wote hapa tuta comment tu kutoa ushauri, ila mtu ndio ameshaondoka hivyo. Inasikitisha sana. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa sababu kwamba ukatili huo unaanza mapema sana. Unakuta mwanamke anachekelea, anasema jamaa ana wivu sana. Sawa, wivu upo, lakini usizidi. Kila kitu kina kipimo chake. Mtu anakupiga, au anapasha, anakupasha, anakupa vitisho, na bado unataka kuolewa naye. Unasema eti atabadilika, mara oh, wanaume ni wachache. Sasa kama wachache ndio uvumilie ujinga, au ndo mtu anasema eti jamii itanionaje? Unaishi kwa ajili ya jamii. Mimi kama hakuna amani, ninapata vitisho na katisha uhusiano wangu. Usiniambie ndoa, sijali mimi ndoa na wala sitaki. Mwingine akaja akasema kwamba ndoa haina hata miezi 4. Anasema huyu alianza kupigwa kwenye mahusiano. Anasema jamani, wanawake tujifunze kufanya kazi. Wengi utakuta haya, wengi yanawakuta haya kozi wanataka mwanaume mwenye pesa. Maskini hata kama angempendaje hatumtaki. Kwamba maskini hata kama angependaje hatumtaki. Lakini tunasahau kuwa utu ni bora kuliko pesa na mali. Anasema pia mali zinatafutwa na ya Mungu ni mengi. Tujifunze kuwa na watu tuwapendao na sio kututamani. Anasema wengine pia ni majambazi na maajenti wa majambazi. Anasema by the way, huyo sio baba yako, kwamba ni mmoja tu dunia nzima. Ukiwaza wazazi wako na watoto wako wataumia kiasi gani kwa tukio kama hili, utakuwa na sababu ya kuokoa uhai wako baada ya kung'ang'ania ndoa ya maigizo.